Sema usai, oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme. Ile kiu ya mapenzi inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Tusome Mithali 8:17. Mithali 8:17. Mithali sura ya 8 mstari wa 17.
Mithali sura ya 8
Mstari wa 17.
mstari wa 17 unasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amen. Mungu anawapenda wale wanaompenda. Unataka Mungu akupende wewe na wakati wewe mwenyewe umpendi Mungu, hiko kitu ni hakiwezekani.
Amina.
Anapenda wale wampendao. Inamaanisha ukimpenda Mungu, Mungu atakupenda, na Mungu akikupenda, baraka zake zitaambatana na wewe.
Amen.
Popote unapoenda, baraka, kibali kitakuwa na wewe.
Amina.
Atakutanisha na watu sahihi, ni kwa sababu wewe umeonyesha upendo kwa Mungu.
Amina.
Jinsi unavyompenda Mungu ndivyo Mungu anavyokupenda. Ukitaka uhudumiwe na Mungu, mpende Mungu. Shika neno lake, shika amri zake.
Amina.
Mpende Mungu kwa moyo wote.
Amen.
Mpende Mungu kwa kila kitu chako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Wewe ukiwa kama Mkristo, huwezi ukapendwa na Mungu wakati wewe humpendi.
Amina.
Cha ukishika ndani ya moyo wako kuwa na upendo wa Yesu Kristo ili Mungu akuonekanie.
Amen. Amina.
Huwezi ukasema Mungu naomba baraka na wakati wewe hujitoi, humpendi Mungu, hatakupa baraka hata ukifunga, ukiomba. Lakini ukimwomba Mungu ukiwa na upendo ndani yako, unampenda Mungu, Mungu anafanya kwa wepesi, ni kwa sababu una upendo na yeye Mungu kakupenda.
Amina.
Ukimpenda Mungu, Mungu atakupenda.
Amen.
Sharti umpende ndipo akupende. Mungu yeye tayari kashatupenda. Ni jukumu lako wewe kumpenda Mungu.
Amina.
Ni jukumu la kila Mkristo na kila muamini kumpenda Mungu.
Amen.
Amen. Na kuambukiza roho ya upendo.
Amina.
Pokea roho ya upendo hapo ulipo.
Napokea.
Pokea roho ya upendo ndani ya maisha yako.
Napokea.
Pokea roho ya upendo ndani ya roho yako.
Napokea.
Sema amen.
Amen.
Usisahau kushika upendo ndani ya moyo wako.
Amina.
Kama nilivyosema awali, chochote unachokifanya fanya katika upendo.
Amen.
Nitolee mfano, kanisa hili linajengwa kwa upendo wa Mungu.
Amina.
Hili jengo tunaloliona hapa, kivuli unachokipata ni kutokana na upendo wa Mungu.
Amen.
Mtumishi Eric na kiongozi wa mahali hapa, yeye kaamua kumpenda Mungu kwa moyo mmoja bila kusitasita.
Amina.
Na ndio maana unaona Mungu anafanya kwake, Mungu anaachilia milango ya baraka, ni kwa sababu Mungu anampenda. Mungu kashaona kwamba huyu mtumishi wangu anafanya kazi zangu kwa moyo mmoja, ananipenda mimi. Mungu anaachilia baraka. Unakuta kanisa limeinuka ni kwa sababu ya upendo. Tumekusanywa sisi hapa wote pamoja ni kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo.
Amina.
Yesu katupenda akaamua kutukusanya, kutuleta mahali hapa. Sema amen.
Amina.
Ni jukumu lako wewe Mkristo kumpenda Mungu. Sema amen.
Amina.
Wa kwanza 13 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7. Wakorintho wa kwanza 13. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo utakabari, haujivuni. Yoyote utakayemuona ana majivuno ndani yake, jua kabisa moja kwa moja mtu huyu kakosa upendo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 13
Kuanzia mstari wa 4 mpaka 7.
mstari wa 4 unasema, upendo huvumilia, hufadhili.
Amen. Huvumilia hata kama upitie majaribu kiasi gani, lakini ukiwa na upendo ndani yako, lazima uvumilivu utakuwa ndani yako.
Amina.
Mtu mwenye uvumilivu siku zote ana upendo ndani yake.
Amen.
Mtu anayevumilia kitu ana upendo ndani yake.
Amina.
Mkumbuke Ayubu, ni majaribu mangapi kapitia, lakini anampenda Mungu wake, na ndio maana hakumwacha, na Mungu akamzidishia kutokana na upendo aliokuwa nao kwake.
Amina.
Kwa wewe ukimpenda Mungu, jua kabisa Mungu ni lazima atakuwa na wewe.
Amen.
Ukishamuona Mkristo ambaye anajivuna, kanunua kiti kimoja tu anaanza kujisifia, hana upendo. Hana upendo ndani yake.
Amina.
Kakosa upendo na ndio maana anajivunia. Lakini mtu yule mwenye upendo ndani yake hajivuni.
Amina.
Anafanya kitu ni kwa sababu anafanya kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mwanadamu.
Amen.
Anafanya kitu kwa ajili ya Mungu na sio mwanadamu. Ujue kabisa Mungu yupo upande wako na Mungu atafanya mambo makuu kwako.
Amen. Amina. Amina.
Endelea.
Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake.
Hauhusudu, hautakabari, haujivuni. Mtu yoyote mwenye adabu ambaye ameshika adabu, moyoni mwake ukipekua utakuta upendo ndio umetawala. Yeyote mwenye hekima, busara na adabu ndani yake ni lazima yupo na upendo wa Yesu Kristo.
Amen.
Ukimpenda Mungu lazima utakuwa na adabu, hekima, maarifa, ujuzi itakuwa ndani yako, kwa sababu una upendo ndani yako.
Amina. Amina. Amen.
Upendo ukikaa ndani yako, adabu ya kiungu itakuwa ndani yako.
Amen.
Aliyekosa adabu hana upendo.
Amina.
Mtu ukikuta mtu anakwambia wewe mtoto hauna adabu, mtu mzima lakini hauna adabu, itafakari mara mbili na uombe Mungu akupe roho ya upendo.
Amen.
So upendo ukiingia ndani yako, adabu itakuwa na wewe. Sema amen.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuendelee kusoma.
Upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli.
Amen. Upendo haufurahii dhuluma, haufurahii udhalimu, bali unafurahia kweli. Kuna watu kanisani hawasemi kweli. Kweli ya Mungu wameikataa, ni kwa sababu wamekosa upendo.
Amina.
Na mtu asiyesema kweli siku zote hana upendo ndani yake.
Amen.
Laiti kama unampenda Mungu wako na unampenda Yesu wako, unaipenda madhabahu yako, lazima kweli ya Kristo itakaa ndani yako, na ile kweli itakuweka huru.
Amina. Amen. Amen.
Huwezi ukawekwa huru usipokuwa na kweli, na kweli inakuja ukiwa na upendo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Pokea kweli ya Kristo ndani ya moyo wako.
Napokea.
Sema kweli katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Mstari wa 7, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote na hustahimili yote.
Amen. Wewe katika jamii yako utatambulika kwamba wewe ni Mkristo unayempenda Mungu, unayejitoa kwa Mungu kwa upendo unaoonyesha kwenye jamii.
Amina.
Wakristo wengi wanajiita Wakristo, ndani ya kanisa wanakuja wanaigiza kwamba wana upendo, wanatoa sadaka, lakini Geti, upendo unauacha kanisani. Unakuta ndani ya jamii kila mtu ameshindwa kuokoka kwa sababu wewe Mkristo uliokoka hauna upendo.
Amen.
Utajulikana kwamba wewe ni mfuasi wa Mungu, wewe unampenda Mungu ukiwa na upendo.
Amina.
Upendo ukiwa ndani yako ni kitambulisho kizima. Hauna haja ya kusema nasali kanisa fulani. Hekima yako, busara yako itaonyesha una upendo ndani ya moyo wako. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kuwa na upendo siku hii ya leo. Sema amen.
Amen.
Pokea roho ya upendo ndani yako.
Wakorinto sura ya 3 mstari wa kwanza unasema,
Wakorintho wa kwanza 13.
Amina.
Amen.
Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3 unasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Amen. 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 Maana yake hufai. Kwa lugha ya haraka haraka, ungenena kama malaika, ungenena kama binadamu, ungenena kama ng'ombe, ungenena kama mbuzi, bila upendo ndani yako, umefanya hiki kitu bila upendo, hufai kitu, unapoteza muda wako.
Amen.
Lakini ukifanya kwa upendo, wewe ni mtu wa thamani na wa maana mbele za Mungu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ndio maana mwanzoni nikasema kila ulitendalo tenda katika upendo.
Amina.
Endelea kusoma mstari wa pili.
Mstari wa pili unasema, tena njia pokuwa na unabii
Amen. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote,
na kuja siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuhamisha mlima, kama sina upendo sina mimi.
ujue kwamba nimekwambia kabla, upendo huenda sambamba na imani. Imani yako inakuwa kamili ukiwa na upendo. Ukiwa na upendo, imani yako itakuwa na nguvu. Lakini una imani, hauna upendo, unazijua siri zote za ulimwengu wa roho, hauna upendo, hufai.
Amina.
Hata jamii haikutaki kwa sababu umekosa upendo. Hata ungekuwa una unabii kiasi gani, unajua kesho ya mtu ipoje, hauna upendo, wewe si kitu. Haufai mbele ya uso wa dunia, haufai mbele ya watu, haufai mbele za Mungu.
Amen. Amina.
Lakini ukiwa na upendo, wewe ni wa thamani sana.
Amina.
Wewe ni wa thamani ukishakuwa na upendo. Bila upendo haufai kitu.
Amen. Amina.
Unene kwa lugha za malaika, utabiri, uwe na unabii kiasi gani, ufanye kile unachokitaka, lakini usipokuwa na upendo, wewe ni tupu, hauna kitu, haufai kitu, hauhitajiki ndani ya kanisa, hauhitajiki ndani ya uso wa dunia, hauhitajiki mbele za Mungu kwa sababu umekosa upendo.
Amina. Amen. Amen.
Mungu wetu ni pendo. Mungu wetu ana upendo. Wewe hauna upendo, manake hauhitajiki.
Amen.
Yoyote anayefanya kitu kwa upendo ni wa thamani kuliko hata yule akatoa mabilioni bila upendo. Hata kidogo unachokifanya ukifanya kwa upendo ni wa thamani kuliko hata yule mwenye magari 100.
Amina.
Kwa sababu wewe cha thamani sana ni upendo ndani yako. Kwa sababu ukiwa na upendo vingine ni ziada. Ukiwa na upendo, Yesu ndani yako, akili kichwani mwako, pesa mfukoni mwako, wewe ni mtu mkubwa. Wewe ni mtu mkubwa ndani ya dunia, ndani ya nchi, ndani ya wilaya, ndani ya mkoa, watakufahamu kwa sababu wewe una upendo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pokea roho ya upendo siku ya leo.
Napokea.
Kuambukiza upendo wa Yesu Kristo. Utakuwa mtu mkubwa ukishakuwa na upendo.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13 unasema, basi sasa idumu imani, tumaini na upendo.
Amen. Inadumu imani, tumaini na upendo.
Amen. Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Neno kuu ni upendo. Tumaini, imani, upendo. Kiongozi ni upendo.
Amen.
Kwa hiyo anayeliongoza kanisa ni upendo.
Amen.
Laiti kama upendo wa Yesu Kristo usingekuwa kwa mtumishi, usingekuwepo hapa.
Amina.
Angetumia pesa vipi? Angetangaza injili vipi? Lakini amekosa upendo, tusingekuwepo hapa. Kila mtu angekuwa sehemu ambapo Mungu angemchagulia. Lakini Yesu Kristo kamwekea mtumishi upendo. Tupo hapa leo tunasali kwa furaha, tunasali kwa amani, kwa sababu upendo upo. Upendo ndio kiongozi wa imani na tumaini.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa na upendo, tumaini na imani itakuwa ndani yako. Ukiwa na upendo, imani itakuwa ndani yako.
Amina.
Barikiwe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Barikiwe. Sema amen.
Amen.
Pokea baraka za Yesu ukiwa na upendo.
Napokea.
Kama huna upendo usipokee.
Sura ya 5 mstari wa 22 unasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Ukiwa na upendo utakuwa na kiasi.
Amen.
Hauwezi ukazidisha. Sema amen.
Amen.
Wazungu wanasema too much is harmful.
Amen.
Ikizidi inakuwa tayari ni hatari.
Amen.
Kwa hiyo katika kila kitu unachokifanya kuwa na kiasi. Utakuwa na kiasi ukiwa na upendo.
Amina.
Utakuwa na furaha, utakuwa na amani, utakuwa na utu wema ukiwa na upendo ndani yako.
Amen.
Huwezi ukahesabika kwamba wewe ni mtu na wakati hauna upendo.
Amen.
Yeyote ambaye hana upendo sio mtu kamili. Hana upendo. Kama haya matendo ya mwili yanajionyesha waziwazi, basi ujue vivyo hivyo